Ni nani anayetawala malango yako? Kichwa cha ujumbe ni kwamba who controls your gate? Ni nani anayetawala malango yako? Kabla sijaingia kwa undani, nataka tuongee maana ya gate. A gate is an open space to allow passage into ama out or out. Bwana asifiwe sana. Lango ni sehemu iliyo wazi ambayo inakuruhusu kupita ukiingia ama kutoka ukiwa unatoka. Kwa hivyo ni malango yaliyo wazi. Na naposema ya kwamba ni nani anayetawala malango yako, ina maana haya malango ni Mungu alitengeneza. Sasa haya malango yanaweza Mungu akayatumia kukufikisha katika hatima yako, ama haya malango shetani anaweza akayatumia kuharibu hatima yako. Sasa itategemea ni nani ambaye anatawala katika malango yako. Kama ni Mungu anatawala katika haya malango, ina maana ya kwamba itakuwa rahisi yawe kufika kwa hatima yako. Lakini kama ni shetani anatawala katika haya malango, ina maana patakuwa na uharibifu katika hatima yako. Na ndio maana tunaona watu wengi hawafiki katika hatima zao, na tunaona kuna watu wanafika kwa hatima zao. Tangu aokoke ana ushuhuda wa mambo yaliyo mema. Hakuna siku anapita pasipo ushuhuda. Hakuna kitu anachofanya pasipo kufika katika kilele cha kile kitu alichokianzisha, kwa sababu malango yake yanatawaliwa na Mungu. Lakini kuna watu wanaanzisha mambo, lakini yale mambo hayafiki kilele. Ni kweli ana kiu ya kufanya, na ukimwona anaongea unaona kweli huyu mtu ni mtu ana maono, kuna mahali anafika. Lakini jambo la kushangaza, hafiki, anaishia katikati. Praise the Lord. Hapo utatambua lango la yule, ina maana ya kwamba si Mungu anatawala, bali ni shetani anayetawala. Sasa Wakristo, sisi tuliyemwamini Kristo na sisi tuliyeitanishwa na jina la Kristo, lazima tufahamu malango tulionayo ni nani anatawala, ni nani ambaye ana control yale malango, ni roho gani ambaye inatawala katika yale malango. Tusipokuwa na huo ufahamu, maisha yetu yataishi kung'ang'ana, maisha yetu yataishi kuhangaika. Ni kweli tutatamani kutenda makubwa, lakini itakuwa ni ngumu kuyatenda. Ni kweli tutaota ndoto na maono, tutakuwa na ndoto kubwa kubwa kama Yusufu aliota hatima yake vile itakuwa, lakini kwa sababu malango ya Yusufu yalitawaliwa na Bwana, ilikuwa ya rahisi Yusufu kuifika katika hatima yake. Hello. Praise the Lord Church. Sikia Biblia vile inasema. Kitabu cha Matthew chapter 16 verse number 18. Mungu ametengeneza malango na ameyaweka imara, hata yale malango mengine hayatatishia. Matthew 16 chapter number 18 inasema hivi: nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Praise the Lord. Yesu akaongea na Petro akamwambia, wewe ndiye Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitaishinda. Ina maana kuna malango ya kuzimu na kuna malango ya kiungu, lakini Kristo atajenga kanisa lake ambapo malango ya kuzimu hayatatawala. Praise the Lord. Yanayotawaliwa na mwovu hayatapata nafasi. Kwa miili yetu malango ya kuzimu hayatapata nafasi, maana Kristo amejenga. Sasa kama maisha yako ama mwili wako Umejengwa kwa niaba ya Kristo, ina maana kwamba malango ya kuzimu hayatapata nafasi. Lakini kama si Kristo amechangia kujenga maisha yako, ina maana ya kwamba milango ya kuzimu itakuwa na nafasi. Na hapo ndipo utajua kwamba shetani ndo anatawala katika malango yako. Hapo ndipo utaelewa kwamba muovu ndo anashika usukani katika malango yako. Na kama shetani ndiye atakayetawala, ina maana kutakuwa na kushindwa, kutakuwa na kung'ang'ana, kutakuwa na kutofika katika hatima. Praise the Lord, church. Hallelujah, somebody. Lango la kwanza katika maisha yetu, the first gate in our life, ambaye Yesu Kristo anasema atajenga, na hilo lango la kuzimu halitashinda. Katika hili lango la kwanza katika maisha yako, it is the gate of your mind. Lango la mawazo yako. Praise the Lord. Mawazo yako Mungu anaweza akayatumia kutafakari neno la Kristo na ikakusaidia kupata barabara ya kuelekea katika hatima yako. Na pia mawazo yako shetani anaweza akayatumia yakaleta uharibifu katika maisha yako. Halo? Sasa mawazo yako yanatawaliwa na nani? Lango la mawazo yako ni nani analitawala? Maana kweli Mungu anaweza akatumia mawazo na yakaleta ufalme wake katika ardhi. Na shetani anaweza akatumia mawazo yako yakaleta ufalme wa shetani katika ardhi, yakaleta uharibifu katika maisha yako, kwa sababu ni shetani ametawala. Hello. Praise the Lord. Mwanadamu anaweza akatembea simple, akaishi vizuri, akavaa vizuri, lakini akili yake imeshatekwa nyara. Mawazo yake yametekwa nyara. Anatembea akiwa mzima, lakini akili imeshapofushwa. Na ndio maana hana uwezo wa kuwa na maono. Biblia ikasema pasipo maono kuna kuangamia. Akili ya mwanadamu ikishatawaliwa na shetani, yeye kila saa katika mawazo yake anaona uharibifu. Na ndio maana Biblia inasema aonavyo mtu ndivyo alivyo. Maisha yako ama mawazo yako yakishakamatwa, kila kitu utakuwa unaona hauwezi. Kila kitu utakuwa unaona hauharibifu. Hakuna siku utaona ushindi wa Mungu kwa sababu mawazo yamekamatwa. Hello. Praise the Lord. Na ndio maana utakuwa unasema siwezi, siwezi. Mimi siwezi. Kwa sababu mawazo yalishakuonyesha kushindwa. Yalishakamatwa. Hayana nguvu ya kuona kwamba with God everything is possible. Hayana nguvu ya kuona ushindi. Kila saa yanaona failure. Praise the Lord. Sikia 2 Corinthians chapter 10 verse number 4 to 5. Wakorintho wa pili mlango wa 10 mstari wa 4 hadi wa 5. Biblia inasema hivi: maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Hello. Silaha zetu si za mwili na damu, bali ni za Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo na kila kitu kijiinuacho. Tukiangusha mawazo, mawazo ya nani? Mawazo ya nani yanaangushwa kwa ile nguvu ya Kristo? Mawazo ya yule mwovu. Ina maana shetani akishashika fikra zako anakutoa katika elimu ya Mungu. Na ndio maana kuna watu leo hata wakahubiriwa neno la Kristo, kwa sababu akili yao imeshashikwa, hawezi kuondoka pale, bado anaamini. Mawazo yako yakishashikwa, unaona mganga ndo anaweza kupata faida, anaweza kaleta faida kwako. Halo. Mawazo yako yakishashikwa, hauoni Mungu anaweza, inakutoa katika elimu ya Mungu, inakuleta katika elimu ya mwanadamu. Lango la macho yako. Ephesians chapter 1 verse 8, 18. Macho yako ni malango. Mungu anaweza akatumia macho kuona.
Ufalme wa Kristo. Mungu anaweza akatumia macho, na shetani pia anaweza akatumia macho yako. Ephesians chapter 1 verse 18, Biblia inasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Ina maana macho ya mioyo yetu yakiwa na giza, hatutaona kusudi la Mungu alilolitia ni nini. Na ndio maana kuna watu wengi macho yao yamepofushwa na yule mwovu. Yaliyo mema hawayaoni, yaliyo mabaya ndio wanayafanya. Na si kwamba hawaelewi. Yesu akasema mtaona lakini hamtaelewa. Na mtasikia, mtaona lakini mtayaona lakini hamtayatambua. Na mtasikia lakini hamtayaona, hamtayaelewa. Sasa imagine huyu mtu ana macho anaona lakini hatambui. Unaona kabisa Biblia imeandika ya kwamba siku za mwisho kutakuwa na kulia na kusaga meno kwa sababu ya wale watendao maovu. Unaona katika Biblia imeandika. Praise the Lord. Unaona kwamba aliyefanya kazi ya Mungu amefanikiwa, lakini wewe hautaki kufanya. Na umeona alifanya, ulimuona akija, umemwona ameinuka mpaka mahali amefika, lakini wewe hata huna wasiwasi, maana macho yako yamepofushwa. Praise the Lord. Lango la macho limefungwa. Lango la macho linakuzuia. Na ndio maana Paulo anaongea na Waefeso, anawaambia hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, yawe na neno la Kristo, yaongozwe na Mungu, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. The hope of the calling of God. Mjue tumaini la mwito vile ulivyo. Pasipo kujua tumaini la mwito wako, utabidi uvunjike moyo, kwa sababu utakosa tumaini. Na ndio maana utafanya kazi ya Mungu, mwisho utaiacha, maana utaona kama unapoteza. Ya kiroho hauna, yalishaondolewa, yametiwa giza, hayana nuru. Shetani ametawala katika macho yako ya rohoni. Sasa unaona kwamba ni kupoteza, unapoteza, alafu unawacha, hauna tumaini tena la kuendelea kufanya kazi ya Mungu. Kuna watu walikuwa watendaji kazi wa Mungu wazuri, lakini leo hii wameacha matendo ya Mungu. Nini kimewaacha? Kwa sababu wamefika macho yao yalipozibwa, hawakuona kuendelea.